Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuzungumzwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube juu ya mwenendo wake kwenye NBC Premier League 2024-25. Sasa mashabiki ambao wanatokea nchi ya Tanzania katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, wakiwemo mashabiki wa timu yake Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wapo mashabiki wa timu mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club ambao ndio watani wao wa jadi. Yapi ambao wamekuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii juu ya poor performance maybe ya Prince Mpumelelo Dube, lakini wapo ambao wamekuwa wanamsifia Dube namna ambavyo anacheza kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kikubwa ambacho watu wamekuwa wanakizungumza ni kuhusiana na goal contribution, kwa sababu mpaka sasa hivi Dube ni moja kati ya kinara kwenye ile list ya wafungaji bora mpaka sasa hivi 2024-25 kwenye msimamo wa wafungaji bora NBC Premier League 2024-25. Sasa kulingana na kile kitu ambacho wamekuwa wanakizungumza mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa soka, pia burudani kwa ujumla, amekitolea ufafanuzi afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Yapi ambayo ameyazungumza juu ya performance ya Prince Mpumelelo Dube, haya hapa ambayo ameyazungumza Ali Shabani Kamwe.
Kama mliandika Aziz anakosa magoli kwa sababu ya Hamisa, leo tutatoana pale kwenye ubwabwa hivi macho makavu. Kwanza kama ni swala la umoja wa timu za Dar es Salaam kuhama Dar es Salaam kwa sababu ya ufungwa na Yanga nyingi, maana yake hapa Yanga tutabaki wenyewe, na wala KMC wasijisikie wanyonge, wasijisikie upweke kwamba ni jambo lilowakuta wao peke yao. Lina watu wengi hilo. Wao ni vijana, wameanzishwa tu juzi, wamechukua 6. Kuna watu wana miaka zaidi ya 80 wamechukua 5. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa. Sasa ukimwangalia Dube kuna vitu anafanya, lakini kuna vitu anafanya kwa matokeo ya kupungua kwa confidence. Sometimes akareceive mpira hivi kisha kama ametoa pasi kwa striker, Dube kwa height yake alikuwa anaweza kusave akatani akakevu ikawa goli. Dube sio tu kwamba atashinda tuzo ya mshambuliaji bora, Dube anaingia kwenye kinyang'anyiro cha MVP wa msimu huu. It's a matter of time na confidence. Kuna watu wengine hawapendi tu Ally Kamwe anavaa medali, Ally Kamwe anavotambatamba, wanataka wamuone sura nyingine ya Ally Kamwe kwa na simanzi. Yaani wako tu watu wao kwamba huyu kashafurahi sana sasa hivi anatakiwa apate simanzi. Wapo tu, yani mtu hana hoja.